Hii ndo shamba yangu ambayo nimeanza pensheni, nimeanza mwaka 2019 na mpaka sasa hivi nina kama mwaka mmoja na miezi kama 9. Mwanzo kuanza nilianza na kutumia nguzo za majiti hizi lakini baada ya kama mwaka hivi hii shamba ilianguka kwa sababu ya majiti ambayo nilikuwa natumia ni ya mkesha na mvinje, na humo nilitia drip ambazo zinamwaga maji shamba nzima. Kwa hiyo yale majiti yakawa yanafyonza maji mpaka mwisho majiti yakaoza yakaanguka. Nikaona sawa, ile faida ambayo niliipata ndani ya kipindi kile kupitia zao, nikaamua nianzishe tena kwa kutumia nguzo za chuma, sio majiti tena. Lakini pia nikatanua shamba, nikalima mipapai hii, nikaongeza vilimo vingine kina tungule, biringanyi na wafanyakazi pia, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumika mwenyewe, lakini nashukuru sasa hivi pana wafanyakazi wawili wanafanya kazi. Mwisho wa mwezi wanategemea posho kupitia vilimo hivi ambavyo tunafanya hapa. Na nashukuru mimi mwenyewe nikaenda mjini, nauli ninayo mfukoni, sikopi wala simuombi mama, nauli napata kutokana na kilimo cha hapa ninachofanya.
Faida tayari mwenyewe ameiona ya kujiajiri kwake. Nafikiri ametaja baadhi ya mafanikio, anasema kwamba sasa hivi nauli ya mjini haombi, lakini kutokana na changamoto iliyotokeza katika mipesheli hii ya ambayo tuliona nyuma na mengineo huko shamba la zamani kuanguka yale majiti, basi imemrejesha nyuma, lakini imemrejesha nyuma kimaendeleo, lakini mwenyewe hajarudi nyuma, bado amejenga uthubutu na ameamua kusimama tena. Sasa ile neno la kwamba kujenga uthubutu na kuamua kusimama tena, kuona kwamba bado kijana ana ari ile ile na moyo wa kujiendeleza, basi na sisi kwetu sisi kupitia idara ya maendeleo ya vijana, kupitia wizara yetu, tukaona ni vyema basi tuje kutembelea, tukuja kutembelea na tukaweza kuainisha ile matatizo aliyokuwa nayo, na leo tumesema tukulete wewe katibu mkuu na wewe uje kuyaona, lakini pia uweze kuzungumza naye na kumpa nasaha pamoja na vitu vingine ambavyo tumekuja navyo ili tuweze kumsaidia kijana huyu, kwa sababu tayari ni kijana mmoja ambaye anaonyesha mfano kwa vijana wengine kujenga uthubutu na kuweza kujiajiri na kuonesha kwamba nini kilimo kinaweza kuajiri vijana na kuweza kuondokana na tatizo zima la ukosefu wa ajira.
Nikupongeze kwa dhati kabisa ndugu Yahya kwa jitihada yako, kwa sababu vijana wengi ambao tunakuwa tunawaangalia wakipata na misukosuko kidogo wanakuwa wanarudi nyuma na kuvunjika moyo, lakini bado una kaza buti. Na zaidi niseme kwamba nikupongeze kwa sababu unaona hali ya familia ni tete kidogo, kwa hiyo wote ni tegemeo lako, kwa sababu wewe tayari uliwategemea kipindi cha miaka ya nyuma. Sasa hivi nao wazee wanahitaji huduma kutoka kwako, lakini ukajikubalisha mwenyewe kwa makusudi katika kuanzisha haya. Lakini na pia niwapongeze uongozi wangu wa idara ya maendeleo ya vijana pamoja na mwenyekiti kwa kufichua fichua, maana wamefichua mpaka wameona kama kuna kijana huyu ambaye umepata mafunzo haya, lakini mafunzo haya hukutosheka nayo yakakaa kwenye kichwa chako tu, lakini uliona uya practice kwa vitendo, na kweli hapa tunajionea na panaleta faraja. Kwa kweli mimi nikupongeze sana, na usiyumbe na wala usirudi nyuma, kwa sababu kama nilivyopewa maelezo kwamba hichi kilimo ambacho mwenyewe umeanza nacho kweli ulio wazi, tuone kwamba kweli kwamba kilimo pia kinaweza kikamtoa mtu kimaisha na akatajirika kupitia kilimo. Kwa hiyo usivunjike moyo na wala usichoke, kwa sababu siku zote mwanzo mgumu. Utaanza katika harakati ambazo zitakuwa zina changamoto, lakini baadaye yote hayo utayasahau. Hichi ambacho unakifanya wewe, ukiwachukua vijana wote wa hili eneo la vilima viwili, ukiwafundisha baadhi yao kwa wale ambao watakuwa wanahitaji, basi mimi nina imani kwamba utakuwa umeisaidia taifa kwa hatua moja kubwa sana, kwa sababu umewatoa vijana katika mawazo finyu na ukawaleta katika mawazo chanya. Kwa hiyo hii pia iwe ni jitihada yako wewe binafsi, kwa sababu tayari umepata mafunzo. Na changamoto moja ambayo inakuwa inakumba vijana kutokana na yale mafunzo wanakuwa hawanayo, lakini kwa vile umekomaa kimafunzo, nina imani utakuwa ni mwalimu mzuri sana wenzio, kwa sababu hata huu udongo unajua kwamba hapa, kwa sababu ni ardhi ya mawe, kwa hiyo tukipanda mpesheni hapa, basi tuna imani kwamba tutazalisha kilimo ambacho ni kizuri sana. Endelea kufundisha na wenzio, wizara ipo, tutaendelea kukupa jitihada hivyo hivyo palipo na msukumo kidogo kidogo, lakini kuhakikisha kwamba kama nauli ya mjini hupati kuomba, angalau upate na nauli ya kuolea, kwa sababu na imani bado upate pesa za kuolea sasa, kwa sababu tayari kushajipanga nyumba ile pale, baada ya siku tayari chakula hichi hapa cha kumlisha mama na baba, lakini pia na wewe wahitaji uwe na familia ambayo iweze kukulelea yule mama aliyoko nyumbani, kwa sababu sio wewe tu kama utataka maisha ya kumlea mama yako, lazima upate mwenza ambaye atakusaidia kumlea mama yako. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kilimo hichi kitakutoa vizuri, na haya machungu yote ambayo uliokuwa nayo utasahau, lakini jitahidi sana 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 Kufuata maelekezo pia ya washauri nasaha, mabwana shamba wale pia, hata kama wewe pia elimu unayo, lakini ukipata na nasaha nyingine pia ukiongeza, na imani kwamba unaweza ukafika pahali pazuri. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tukukabidhi vile vifaa ambavyo mwenyewe ulivihitaji na mkurugenzi akachukua jitihada ya kukusaidia pamoja na uongozi mzima wa Idara ya Maendeleo ya Vijana. Kwa hiyo tuko tayari kukukabidhi ili viweze kufanya kazi.
Furaha nilitabasamu niliposikia nawe upo kwenye fomu umechaguliwa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.